Somo letu leo, umeandikwa wapi? Wapi umeandikwa? Sasa tutakwenda kwa haraka sana, by the way, and then utaelewa kitu hapa kwa haraka. Hallelujah. Muda wetu ni bado sana asubuhi. So kuna neema ya Mungu wakati akili yako imechangamka saa hizi. Amen, amen. Umeandikwa wapi? Nimesikia msemo huu ukisema duniani mambo mbalimbali yanayowapata watu yanasemekana kwamba yameandikwa, kwamba umeandikiwa. Umeandikiwa. Ndiyo, kuandikiwa kupo, lakini watu wanakosea. Aha, hawamjui aliyewaandikia ni nani hayo mambo kwenye maisha ya kwao. Yaani wanakwenda vice versa. Yale Mungu amewaandikia, aha, hawayatambui na wakatembea na hayo, na wanajaribu kubebana na mambo ambayo yako kwenye maisha ya kwao, yamewakumba, yamewapata, wanasema wameandikiwa. Hapana, hatuwezi kutumia maandishi ya kalamu nyingine nje na kalamu ya Mungu wetu aliyetuumba. Wako watu? Kama umeanza kuelewa au bado? Umeanza kuelewa? Okay. So ikiwa umeandikiwa, huwezi kuandikiwa kama hujaandikwa mahali. Amen. Hebu saidia watu hapa. Saidia watu, saidia watu, saidia watu. Naomba nisaidie hapo na umweleze, sikiliza kwa umakini. Si umeelewa vizuri? Yaani mwambie tu, usimfinye finye, mwambie nitakuangalia tu vile unavyokaa ni kwa ajili. Nikiona hauko kikazi, wewe ukakae nyumbani. Hello, hello. Pale kwa TV, kaa vizuri, sawa, inakuhusu. Usikae, kaa vizuri. Unajua kuna mtu anakaa vizuri. Amen, amen. Alafu Mungu anajua huyu amekaa mkao wa kukamata kitu. Hallelujah. So huwezi ukaandikiwa mambo ikiwa we mwenyewe hujaandikwa mahali. Kuna mahali umeandikwa halafu ukaandikiwa yanayokuhusu. Umenisikia vizuri? Ndio. Sasa nachukua mfano mmoja kwa haraka haraka tu kibiblia. Yesu akawaambia baadhi ya watu waliokuwa wakipingana naye kuhusu huduma yake. Akawaambia ilimpasa mwana wa Adam atimize yote aliyoandikiwa. Ameandikiwa kwenye kitabu hiki hapa kwamba atakuja, atatokea, kazi zake ni gani. Kwa hiyo lazima yatimie aliyoandikiwa. Kwa hiyo alikuja kutimiza yote aliyoandikiwa. Na wewe ukija duniani umeandikiwa nini? Inakupasa utimize yote ulioandikiwa. Lakini si tu kuandikiwa, umeandikwa kwenye page ya Mungu, umeandikwa. Watu fulani wakalia katika maandiko, kitabu cha Isaya, oh Mungu, sisi umetuacha namna gani, vipi? Akaambia, sikizeni, mimi nimewachora katika vitanga vya mikono yangu, nimewaandika, nimewadraw here now. So don't doubt there are some way umeandikwa. Hello? Umeandikwa. Yes. Umekuwa registered somewhere. Mungu alipokupeleka duniani hakupeleka tu from nowhere. Kuna mahali alikutoa na akakupeleka akaandika. Ndio maana ukija huku duniani unakutana na mashauri yake, unakutana na rejea, unakutana na nini? Na sheria za wapi? Za ulikotoka, ili uje uzikamate vizuri, uendane nazo. Usiende out. Unapewa mwongozo ukiwa huku ufanye nini. Amen, amen. U check out nini uliandikiwa na Bwana, then utembee kwa namna gani. So ukimiss this word, maana yake umepotea. You are going nowhere. You are doing nothing. You are hopeless without meaning. That's all. So ukikosa maelekezi, ukikosa hii ni kwa nini Mungu alete duniani kwamba Musa andika sheria hizo the way Manabii andikeni, Roho wa Mungu husika kuwapelekea hawa watu, by the way, wasipotee njia, wasitembee nje na kilicho ni kwa ajili yao. Hii sio kwa ajili ya malaika, ni kwa ajili ya mwanadamu anaishi duniani. Amen. Aelewe mambo yaliyopo, yaliyopita, ilivyokuwa, yaliyopo na yanayokuja, na nini atakaye kufanya. Atambue matukio, asikae kama mtu mmoja aliyepotea gizani moja kwa moja kule. Hapana, atakiwa aelewe vizuri, macho yake yafunguke, yatambue vizuri nini kimeandikwa kumuhusu, ameandikiwa nini. Tujifunza hapa, kama utafuatilia kule kwa channel yetu ya Jesus Mission TV, tujifunza hapa kwamba Mungu aliyatengeneza matendo mema tangu awali kabla ya misingi ili tuweze kuenenda nayo. Kwa hiyo yalishaandikwa, yalishatengenezwa tayari hapo. So ni issue ya mwanadamu kuchangamka, ni wapi atembee. Leo tutakuwa na vilio vingi sana. Oh, hiki kimekaa hivi. Yes, because no maarifa. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini maarifa kwani yako wapi? Yapo tu. Apendaye mafundisho anapenda, apendaye mafundisho anapenda maarifa. Anayekataa mafundisho anakataa maarifa. Kwa hiyo kuna mambo uyajue. Hiyo migogoro sometimes ni kwa sababu tu hujui nini cha kufanya, umekosea, umepotea. Ndio maana kwa jinsi Mungu akaupenda ulimwengu akamtuma mwana pekee, Kristo Yesu. Amen, amen. Kuja ulimwenguni ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, unajua. Amen, amen. So amekuja akiwa neno la Mungu aliyefanyika mwili. Jina Bwana libarikiwe sana. So akija hapa anawakumbusha na kuambia niliyoandikiwa nimekuja kufanya. Sasa mwanadamu achangamke. Upewe ishara gani uelewe kwamba Mungu anasema na wewe sasa? Yesu ni ishara ya ukombozi wa ulimwengu ulionenwa. Amen. Anasema mimi sikuja kutangua Torati na manabii, nimekuja kutimiliza. Ndio kazi nimekuja yale yaliyoandikwa yafanyike, ni yafanye sasa. Haleluya. Mshangilie Yesu Kristo kama uko hai hapa. So bila shaka umeshaelewa kwa habari ya kuandikwa na kuandikiwa. Amen, amen. So kuna mambo mengi tungedadavua katika maandiko ukakuta namna ambavyo Mungu amewaandika watu, amewachora kwenye vitanga vya mikono yao, lakini amewapa mambo ambayo wanatakiwa watembee katika hayo. Kusoma kitabu kile cha Kumbukumbu na Kutoka utakuta habari hizo. Mahali pengine anasema wazi ya kwamba nimewafundisheni amri na sheria ili mpate kuzitenda, ndipo mtakuwa taifa lenye akili na hekima, na Mungu wenu atakuwa karibu na ninyi, na ulimwengu utashangaa, utasema, hey, ni taifa gani lilo kubwa namna hii lenye Mungu wao, lenye Mungu aliye karibu na wao. Haleluya. Lakini kwa hizi sheria na maagizo haya msiende nje na hapo. Kwa hiyo tumeandikiwa ya kutembea nayo. Sasa leo watu wanapatwa na mabaya, leo unapatwa na mabaya, unasema haya Mungu ameniandikia. Hapana. Lazima uangalie vizuri hayo ulioandika. Asilimia kubwa hawatumii akili, hawatumii muda kutafiti na kuangalia. Kwa hiyo mbeba mzigo ambao Mungu hajakuandikia. Safu ni ajabu kidogo. Nimejaribu kupekua pekua kwenye akili nyingi, nimepekua kwenye akili, nimepekua pekua kwenye maneno mengi ninayoyasikia. Sijasikia sana kwamba hapa shetani umeandikwa na shetani. Eti? Sio kama tunaweza kusikia. Mimi nimepekua pekua sijawahi kuona. Sema ndio Mungu amekuandikia. Ni Mungu amekuandikia, sio? Mungu yote. Sijawahi kusikia shetani amekuandikia. Hapa je, swali, shetani haandiki? Haandiki? Hawaandiki watu? Mbona ushakwenda mahali ukaambiwa wewe siku zimehesabiwa, yani umerogwa kiasi kwamba yani umehesabiwa. Kesho unaondoka. Manake amekuandikia uondoke kesho, sio?
Nani? Mchawi mmoja hivi amekuandikia, ila wewe hujui. Siku ukiondoka watasema ni ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu tena? Nani anahusika? Kwa hiyo watu bado hawajagundua kwamba shetani naye anaandika, anawaandikia madhambi, anawaandikia tu mabaya. Ndio maana anawateka, anawafunga, anaambia wewe utafia hapa, wewe hutafanikiwa kabisa. Kuna wengine wanaroga, ambia hautafanikiwa kabisa. Huyu mtu anatembea kwenye ukame mkubwa, kwenye shida kubwa, anasema ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu tu. Kumbe amepigwa pin na mchawi mmoja mahali fulani hivi. Yanajua tu ni Mungu amemwandikia. Hapana, hapana, sema hapana, hapana, hapana. Leo hapana. Unajua tusikubali tu mambo. Yes, yes, yes ni ujinga sometimes. You have to sit down na kuanza kupekua mambo yakae sawa sawa. Umepewa akili. Amen, amen. So umeandikwa wapi? Hii nayo ni jambo muhimu kuelewa. Kuna watu maandiko yanasema wengine wameandikwa mchangani. Yaani umeandikwa mchangani. Sina muda wa kukueleza hapa maneno hapa. Wengine wameandikiwa mambo magumu. Ukiingia rohoni ukaanza kusoma watu walivyoandikiwa, wengine wameandikwa kwenye mapaji yao ya nyuso zao, wengine wameandikwa kwenye migongo yao, wameandikiwa. Wanatembea na nakala. Kwa hiyo na mapepo na majini yanaangalia kwamba sasa huyu nini ilikuwaje. So umeandikwa wapi? Kwa nani? Kama hujaandikwa mbinguni, maanake umeandikwa upande mwingine. Amen. So lazima uwe makini na kupembua mambo. Hatupokei mambo tu kwa sababu yamekuja, hatuyapokei maisha tu kwa sababu tu yamekuja. No. Haya maisha tunayakagua vizuri. Haleluya. Mwambie ndugu yako, kagua maisha, usiishi tu kwamba kumekucha, kumekuchwa, unaishi tu. Kagua. Kagua maisha. Uyakague. Jikague vizuri. Umeandikwa wapi? Umeandikwa, kuwa na uhakika. Haleluya. Sio kwa sababu tumezaliwa huko ulikozaliwa kaambia mimi ndo niliandikwa kuzaliwa hivyo, kwa hiyo maisha yatakuwa hivyo. Hapana. Unaweza ukazaliwa maskini kweli kweli, ukajua kwamba mimi ni mbarikiwa, na ukabarikiwa kweli kweli, ukawa wa kwanza katika ukoo wa kwenu, na ukasaidia na wengine katika familia yako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba una historia ya wajinga tu, ya wajinga tu, wameandikiwa ujinga tu. Wewe ukielewa leo utaachana na ujinga, utakuwa na akili. Haleluya, haleluya. Hawa wako kwenye kongwa moja zito. Wewe ukielewa leo utoke kwenye ile kongwa katika jina la Yesu. Hujaandikiwa magonjwa, hujaandikiwa mabalaa wewe. Hayo mabalaa yanang'olewa hapa katika jina la Yesu. Nikutana na mtu mmoja akaniambia, mimi nimeandikiwa 1, 2, 3, haya mambo ndio hivyo hivyo. Nikamwambia sikiza vizuri, hebu kajihoji kwanza sawa sawa. Akaenda akatembea tembea huko na huko, akasema bwana kweli nimeonekana nimeandikiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekuandikia. Sasa sikiza, Mungu sio, una hakika kwamba ni Mwenyezi Mungu amekuandikia? Hakika. Sasa utafanyaje? Maisha ndio hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu amekuandikia. Nikamwambia sasa hapa kuna mambo tofauti sana. Nikamwambia mleteni huyo ambaye ameandikiwa na hayo mambo. Na nani? Nani kamwandikia? Wamekaa kimya hawa. Mwenyezi Mungu jamani, nishaambia. Aliandikiwa na Mwenyezi Mungu. Nikamwambia sasa ninyi binadamu jinsi ambavyo tumechoka ni shida. Nikamwambia mleteni huyu ambaye ameandikiwa hayo na Mwenyezi Mungu. Tuzungumze vizuri. Unanisikia vizuri? Tuongee vizuri. Naambia mambo yameshindikana haya. Unajua kile ambacho Mwenyezi Mungu ameandika hakiwezekani. Nikamwambia okay, no problem. Hebu njoo tuangalie nini Mungu amekuandikia hapa. Amen, amen. Nikamwambia sasa haya mambo si hivyo unaofikiri. Nikamdadavua na kumvuta vya kutosha. Hatimaye sarakasi zinaanza.
Na yale yaliyoandikwa yanafumka. Mwenyezi Mungu ameandika yanaondoka. Sasa tukae chini tuulizane, ni Mwenyezi Mungu alikuandikia kweli au ni nani? Kile ambacho Mwenyezi Mungu ameandika mimi naweza kufuta? Kwani leo kwenye Yesu imefutika? Tafakari vizuri Mwenyezi Mungu ambaye ulikuamini kwamba amekuandikia. Mwenyezi Mungu amekuandikia. Kwa mimi nikikemee kiondoke kwa jina la Yesu. Kaambia katafakari vizuri huyo Mungu aliyekuandikia. Kuanzia leo huyo Mungu ni piga mkasi. Sasa muamini Mungu huyo hapa ambaye amekufungua. Huyu ndio Mungu wa kweli. Na nikampitisha kwenye maandiko haki yake ilikuwaje, kama aliyopokea ndivyo sawa sawa. Kwa hiyo kuna watu wameandikiwa huko, wamekana maandishi yao. Leo hayo maandishi yajaribiwe hapa katika jina la Yesu. Chochote umeandikiwa leo kilete kijaribiwe katika madhabahu ya Bwana. Popote ulipo, umbali si kikwazo. Leo yale unayosema umeandikiwa yasogezwe katika madhabahu ya Bwana. Yasogezwe kwa sauti hii hapa. Popote ulipo, hakika yake utafunguliwa. Mpe Bwana heshima, mpe Bwana heshima siku ya leo. Amen, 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 amen. So watu kama hao ni wengi. Ulize watumishi wa Mungu, watakueleza waliokutana nayo. Hayo ambayo yameandikwa hayo ndio maisha ambayo ni miaka, wengine tangu kuzaliwa wanateseka na mambo hayo. Leo ni mwisho katika jina la Yesu. Nasema leo ni mwisho katika jina la Yesu. Nasema leo ni mwisho katika jina la Yesu. Jina lako limeandikwa wapi? We mwenyewe umeandikwa wapi? Kuna mahali ambapo majina yanaandikwa. Wako wanaoandikwa mbinguni. Nakumbuka ulipotoka, hukutoka kule, una alama yako. Mwambie ndugu yako una alama ulikotoka. Wewe umetoka wapi? Porini, kichakani? Nani amekwambia? Wewe umetoka kwa Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo pale ulipotoka papo una historia huko. Saidia watu, saidia watu. Sasa kuna maututi huko. Kazi imeanza. Halo. Yey. Nimesemaje? Eh? Kuna ulipotoka, kuna mahali. Kuna mahali ulipotoka panasubiri kwa hamu, huyu mtu atarudi au atapotelea huko? Atarudi au atapotelea huko? Sasa kama uko huku duniani huna akili ya kujiweka sawa ili nafasi yako ibaki, urudi mbingu zishangilie. Alienda duniani, sasa amerudi tena, anakaa na Mungu tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Ingependeza mbele za Bwana. Amen. Kwamba ulipotoka urejee. Haleluya. Ya. Mbingu inasubiri. Hivi tuko duniani huku, lakini mbingu inasubiri kwamba hii roho iliyoenda duniani itarudi kwa Mungu tena kwenye uzima, ibaki na Mungu milele, au itadivert hapo, itaingia jehanamu. Hey, hapo Mungu anasema hapo jehanamu ndio mauti ya pili. Hicho ni kifo kingine ambacho kisingefaa roho yako kuingia pale. Mpe Bwana heshima kwa ajili ya wokovu aliotupatia. Mpe Bwana heshima kwa wokovu aliotupatia katika jina la Yesu.